Usipitwe na comedy tunazodondosha kila wakati. Tafadhali tunaomba bonyeza kitufe cha kusubscribe.
Mdudu moja kwa moja.
Nini?
Mdudu.
Mdudu kakuingia wapi? Umu. Ha, mdudu. Wapi? Hapa. Pole. Pole. Na hapa. Pole. Nimeshamtoa, nimemtoa. Na hapa panakuwasha.
Panamwasha wapi?
Mdudu alining'ata.
Mdudu. Mabangulu wakubwa nyinyi. Mabazazi. Mjusi alokosa rangi wewe. Unajua mjusi alokosa rangi? Yule mjusi ambaye anachungulia chungulia watu chooni. Si ndio wewe mjusi unachungulia wewe?
Baba, si namtoa mdudu kamng'ata hapa, kamng'ata na hapa pia.
Ndio mchungulie wewe. Hivyo nyinyi mna nyumba yangu dangulo eh? Na waulize mna nyumba yangu dangulo? Mmeamua kufanya ndani huko, mmechoka. Mmeamua sasa mje kuweka mambo hadharani. Hii nyumba yangu sio dangulo. Hivyo majirani wananionaje hapa?
Sasa baba katambaliwa na mdudu. Kwa hiyo mimi kuja kumtoa mdudu imekuwa kosa. Hata wewe ungewahi ungemtoa mdudu.
Hakuna mdudu eh?
Ya mdudu kamtambaa hapa, kamtambaa huku pia.
Acha! Acha! Chukua fagio wako nenda.
Wewe ametoka mdudu. Pole. Pole.
We kidume sana eh? We kidume sana.
Sasa baba mimi jike kwani?
Mbona unataka kuleta hatari kwenye nyumba hii? Eti hivyo mimi wewe baba na mtoto tushee. Uogopi magonjwa ya kisasa?
Tufe wote wawili kwa ugonjwa wa ajabu. Ugonjwa upi?
Maki naona unaingilia sana anga zangu.
Baba wewe si una mke si mama yangu? Sasa huyu dada anahusiana vipi na wewe?
Mimi ndio mwenye nyumba, namiliki kila kitu, mama yako, mfanyakazi wote namiliki mimi.
Baba, swala la kumiliki kila kitu mimi nafahamu kwamba wewe ndio mmiliki wa kila kitu. Lakini kumbuka mimi ndio mtoto wako pekee. Hauna mtoto mwingine uliyewahi kuzaa tofauti na mimi. Na kwa umri ulionao huwezi tena kupata mtoto. Na mimi hapa ndio mtoto wako. Kwa maana hiyo baba, mimi ni mrithi kwako. Mali zote ulizo nazo mimi ndio mrithi.
Wewe unaona uko sahihi?
Yeye kang'atwa na mdudu nimemsaidia. Hata wewe ungewahi baba ungemsaidia. Mimi baba ujue, mimi nashangaa ujue.
Unajua kama utaki kitu ambacho nakwambia hapa maisha yako yatakuwa magumu sana. Lakini hata hivyo unajua wale wa China nilokuambia juzi wameniongezea hela. Wameniongezea hela kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo wakati wote nakupa mshahara wako miezi 4. Kwa hiyo uwe na nani eh? Sawa eh? Uwe na amani. Upo muda gani hapa?
Kitambo.
Kwa hiyo yote niliongea umeyasikia?
Nimesikia kila kitu.
Paka we. Narudia tena paka we. Kwa hiyo yote uliongea niliongea mimi yote umeyasikia?
Nimesikia.
Nenda kalale.
Baba wewe kila saa unataka mimi nilale tu, mnanilaza kila saa kila masaa.
Nenda kalale.
Siendi. Siendi kulala.
Unanibishia sio?
Baba nimeshalala sana.
Nenda kalale.
Mimi mbona kila dakika unaniambia nikalale?
Wewe unanielewa unielewi? Nenda kalale. Unajua huyu wewe ndio unamwendekeza sana. Na ukiendelea kumwendekeza atakuchezea kama atakuchezea sana. Sasa kwa hiyo kesho tunaenda benki, sawa eh? Nachukua ya pesa na kulipa ya mishahara miezi yako yote 4. Alafu tutasaini mkataba mpya. Unajua toka umekuja hapo shona mimi kuna mwanamke kaingia hapa.
Baba, mimi naenda kupika.
Me.
Ebe.
Unaenda?
Naenda kupika.
Unaenda kupika?
Eh.
Ah. Okay.
Boom! Jim, jim, jim. Sasa baba, hapa gari ndio limefika mlima Kitonga. Eh? Samitela limepakia limejaza bidhaa. Pum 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 pum. Umpiga honi ile kubwa. Pam! Pum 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 pum. Pum, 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 pum.
Wewe nitakuua mimi wewe. Kwa nini unapenda kuniharibia mipango yangu? Unajua unaniumiza sana. Sasa nakwambia nitakuua kabla mamako hajafika. Tena ulivyokuwa mdogo, jina zako linakuwa kidogo kabisa. Mimi nakuzika peke yangu. Kwa nini unaniharibia mipango? Pumbavu wewe mkono.
Baba, utaniua, utaniua ujue. Utaniua, nitamwambia mama kama ulikuwa unanikaba. Nitamwambia mama ulikuwa unanikaba kwa ajili ya Mary, nitamwambia. Unaniumiza. Chama. Nkula chama. Akupi. Umepeleka wapi chama? Umekula wewe? Fanya. Fanya. Umekula chama za watoto. Sikupi wewe saizi, sikupi chama. Chama, sikupi. Zimeisha humu jamani, kwa hapa siwezi kucheza tena.
Ah, ila shoga yangu na unywele.
Na unywele wapi? Wewe mwenyewe sipendi kusuka jamani.
Sio kwa unywele huu. Afu hapa ninaombea, sijakwambia.
Kuna huku kama kuna mtu labda
Yaani ni wanagubu hatari. Mtu hata uishi kwa amani, hamna amani ndani ya ile nyumba. Kodi haijaisha unahamaje?
Unahama tu.
Afu kuhama sio unakurupuka tu eti unahama from nowhere, hapana. Unasubiri, unavuta subira, unatafuta sehemu nzuri ili ukihama usipate bugdha kama ulivyotoka kwa mwanzo.
baadaye ukaona hapana. Okota.
Yaani toka nimefika hapa yule baba ananisumbua. Yaani sina hata amani. Kilichonishawishi ni huo mshahara ambao aliniahidi mkubwa ananipa, lakini mimi hata sio kufanya kazi za ndani.
Anakusumbua, anakusumbuaje? Yaani hapo hata sijakuelewa.
Ananitaka yeye pamoja na shemeji yake.
Anakutaka?
Ndio.
Yaani yule mbaba hata haya hana na mtumbo wote ule.
Ndio hivyo.
Na wewe umeamuaje?
Yaani mimi hata sijui nifanyaje yani. Maana nimevumilia nimechoka. Mshahara wenyewe sipewi.
Vumilia.
Sasa nitavumilia nini?
Subira ndo kila kitu.
Ni heri hata ningekuwa napewa mshahara kweli ningevumilia, lakini sijawahi kupewa hata mshahara.
Mfuate hata mwanae, labda anaweza kumsikiliza mwanae. Kama wewe hakusikiliza anaweza kumsikiliza mwanae.
Wewe acha tu, mimi nitajua nitafanya nini.
Ila kingine anachokushauri hata usimkubalie. Mke wake huyo anapiga na miguvuguvu yake ile kama tembo, atakumaliza akikukalia tu.
Mimi siwezi.
Una lako hapo. Nakufa unakufa.
Yaani mimi siwezi kabisa.